Jambo la ilmu lina miko na maadili yake, ni jambo kubwa sana. Pengine mtu asilijue jambo hili ukubwa wake, kwa kuwa tukaletwa au ana hamu ya kusoma, lakini ule ukubwa wa jambo hili hajaujua. Sasa jambo la ilmu ni kubwa sana na fadhila zake ni nyingi sana, lakini kila unapoisoma ilmu, kila unavyoendelea, ndio unapoona kwamba namna gani umechagua kitu chenye maana. Kila unavyojitahidi kusogea mbele na unapopiga hatua na Allah akakufungulia, basi ndipo utakapoona maamuzi yako ya kukaa kusoma ni maamuzi sahihi. Lakini kwa mtu gani? Mtu yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, basi umfahamisha katika dini. Ikawa kila unapokaa wafahamu sasa katika dini yako. Hiyo ni ishara, ni alama ya kwamba wewe watakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile elimu yaingia. Kinyume chake ni kwamba mtu ambaye hafahamu, Allah hajamfahamisha katika dini yake, Allah hajamtakia kheri mtu huyo. Na sio kila anayesoma atakiwa kheri, maana zikishasomeshwa ziwe zasomeka sasa ndio kheri pale inapokuja. Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala umtakia yeye kheri, basi umfahamisha katika jambo la dini. Sasa hili litakuja vipi? Hili litakuja kwa kufuata taratibu ambazo nitazitaja. Elimu ni kitu kikubwa, kama nilivyotangulia kusema, ni kitu cha maana sana. Watu wengi wanaitamani elimu, lau wangelikuwa wajua kweli kweli. Watu wanachukia kuwa wao wajinga, tena wanachukia kweli kweli, wala mtu hataki kuambiwa kwamba yeye ni mjinga. Na hilo linatosha juu ya sharafu ya ilmu, an yadda'iyahu man la yuhsinu, ni kuidai elimu yule ambaye wala haijui, lakini akachukia kuitwa mjinga yule ambaye hajui. Hata yule ambaye hajui atakaambiwa kwamba hajua huyu. Hiyo katika sharafu za ilmu ambazo tutakuja kueleza mara nyingine, lakini leo kuna nyasia kama 10 na kadhaa hivi nataka kuwahusia juu ya ilmu, ili kule kukaa kwenu hapa kuwe kunaleta faida, kukaa kwenu kwenye kutafuta ilmu kuwe kunaleta faida, au popote pale utakapokwenda kuna mambo unatakiwa uyazingatie. Hayo yanaitwa ndio maadili ya elimu au miko ya elimu. Ukiyakosa hayo, basi fahamu kwamba ile ilmu wewe hutaipata, na kama utaipata basi ni kwa tabu kubwa sana, na wala haitakunufaisha, kwa sababu lengo la ilmu ikupe manfaa hapa duniani na akhira. Sasa ikiwa hukufuata zile taratibu zake na ile miiko yake na maadili yake, elimu ile elimu hutaipata, na kama utaipata ni kwa tabu, na pia haitakunufaisha, kwa sababu sisi siku zote tunaomba alilmu annafi, kama anavyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah nakuomba elimu yenye kunufaisha. Katika dua zake pia akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, ewe Allah hakika mimi nakuomba wewe unilinde na elimu ambayo hainufaishi. Ile elimu unayo lakini haija kunufaisha wewe katika maadili yako na imani yako na mwenendo wako katika dunia yako wala akhira yako, bali afadhali usingejua.
Kwa namna ulivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwa Allah aepushwe na elimu ya aina hiyo, kwa sababu elimu ya namna hiyo ni balaa na ni mtihani na ni janga kubwa kwa yule aliyeibeba, ni janga kwake katika dunia na akhera.